Habari za leo na karibu sana. Ukitoka Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine yoyote yale, unaelekea Dodoma kupitia barabara inayotokea Morogoro. Kabla hujafika Dodoma, kilomita 75 kabla, kushoto kwako kuna njia ambayo inakata. Ukikata njia hiyo na ukanyoosha moja kwa moja, hapo utakwenda mahala ambapo unakutana na wilaya ya Kongwa, katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Hapo ndipo upo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, mradi wa nyumba za gharama nafuu. Nyumba 44 zimejengwa hapo. Leo tupo hapa. Wewe unaweza ukamiliki nyumba katika eneo hilo. Je, unafahamu? Wewe mwenyeji wa Dodoma? Ndio. Una marafiki Dodoma? Ndio. Waambie wanaweza pia wakamiliki nyumba katika eneo hili. Namna gani? Miliki nyumba nyumbani katika Nyumba Yangu Maisha Yangu. Kipindi ni Maisha ni Nyumba. Jina langu ni Ephraim Kibonde. Karibu na tuwe sote. Umejiunga nasi, asante sana. Leo tuko Dodoma, kilomita 75 kutoka mjini katikati Dodoma. Tunakwenda naye moja kwa moja na kufika hapa Kongwa, ambapo ndipo upo mradi wa nyumba za gharama nafuu wa Shirika la Nyumba la Taifa. Tunaye mwenyeji wetu, meneja wa mkoa Shirika la Nyumba la Taifa, Itandula Gambalagi. Yeye anatueleza juu ya mradi huu wa Kongwa. Kwanza anatukaribisha, anatueleza mradi unafananaje, ziko nyumba za namna gani, nyumba za gharama nafuu kwa kiasi gani, akitueleza zipatazo 44, ukubwa wake unafikia ukubwa namna gani. Itandula Gambalagi, meneja mkoa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Hii ni Maisha ni Nyumba, tunakusikiliza.
Katika mradi huu wa Kongwa tuna nyumba za aina tatu. Kwanza tuna nyumba 44, tuna nyumba za aina tatu, tuna nyumba za vyumba viwili. Mkono wangu wa kushoto katika row yote hii, mstari wote ni nyumba ya vyumba viwili mpaka kwenye kona kule. Nyumba hizi zina ukubwa wa square mita 56. Nyumba hizi zimeshakamilika kama unavyoziona. Hata zile ambazo ni za vyumba viwili, za vyumba vitatu ambazo ziko upande wa pili, ambazo zina majiko ya nje. Nyumba ambazo zina square mita zenye ukubwa wa square mita 70. Nyumba hizi zimeshakamilika. Na ndani ya mradi wote huu nyumba zilishakamilika. Nyumba ya vyumba viwili ina facilities kama ifuatavyo. Moja, ina vyumba viwili vya kulala, ina choo, ina sebule ambayo inaungana na sehemu ya kulia chakula. Jiko liko nje. Lakini vile vile nyumba hizi tayari zina umeme. Umeme unawaka. Bado tuna kila nyumba hapa ina muundombinu wa maji. Kila nyumba ina maji yake na ina mita yake. Na kila nyumba kwa upande wa umeme, na kila nyumba ina luku yake. Kwa hiyo hapa hakuna cha kushare luku au kushare maji. Kila mmoja analipa kulingana na matumizi yake. Katika mradi huu wa Kongwa, naomba nirudi nyuma kidogo. Mradi huu wa Kongwa uko kilomita 75 kutoka Dodoma mjini. Lakini vile vile uko kilomita 15 kutoka barabara kuu itokayo Morogoro kwenda Dodoma. Na uko mjini Dodoma, uko mjini Kongwa, katikati ya Kongwa Uzunguni. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo kwa upande wa mradi huu, lakini vile vile kwa upande wa mbele kabisa kule nina nyumba 24 zenye ukubwa wa square mita 85 ambazo zina facility kama ifuatavyo. Moja, ina vyumba vitatu vya kulala, ina jiko linalojitegemea, jiko liko ndani, ina sebule na ina sehemu ya kulia chakula na ina bafu na choo kwa ajili ya ambavyo tunaita ni common shared bathroom. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, na basi niwakaribishe ndani tuweze kujionea kilichomo ndani ya nyumba. Moja hapo tutaanza na nyumba ya vyumba viwili, lakini baadaye tutaenda nyumba ya vyumba vitatu kama sample ya nyumba zote zilizoko hapa. Tuko ndani ya nyumba ya vyumba viwili. Hapa kulia kwangu hii ndio sebule. Sababu mtu anaweza akaweka makochi yako kulingana na idadi ya familia yako, ukubwa wa familia yako. Mlango huu ni mlango wa kutokea kwenda nje, mlango wa kwenda jikoni, unaweza ukatokea huku, mtu akapika alafu akaingiza chakula chake, ataweka hapa kwenye meza ya kulia chakula, watu wakiwa wakiangalia pale. Ukiingia tu hapo moja kwa moja unakutana na beseni la kunawia mikono. Unaweza hapa kuna choo na bafu vinavyounganika. Twende tukaangalia vyumba vyetu.
Chumba kingine, chumba namba 1 chenye ukubwa wa square mita 9, chumba kikubwa tu. Bahati nzuri chumba hiki kina madirisha mawili, kwa hiyo hakuna cha joto, hakuna cha kuweka AC. Chumba namba 2 kama kinavyoonekana hakina tofauti na chumba namba 1, kina ukubwa ule ule, kina madirisha mawili kwa ajili ya kupata hewa kwa wingi na facilities zingine zote ndani ya nyumba kama ambavyo vinavyoonekana. Basi kama ambavyo unavyoona mandhari ya nyumba hii, tuko tayari kutoka nje tukaangalia nyumba nyingine ya vyumba vitatu, mandhari yake yakoje ukilinganisha na nyumba hii. Lakini tunaenda kwenye nyumba ambayo tumetumia matofali ya hydroform ambayo ndani na nje hakuna, hatujapiga plasta. Kwa hiyo utofauti wa hii nyumba na nyumba zingine ni kwamba hii ni tumetumia tofali za simenti au za saruji. Sasa naomba niwakaribishe tena kwenye nyumba ya vyumba vitatu, nyumba ambayo imejengwa kwa tofali za hydroform zinazofungamana. Tunataka sasa tuone mandhari yake kwa ndani yakoje. Hapa ni eneo la sebule ambayo inaunganikana na sehemu ya kulia chakula. Nyumba hii kama nilivyowaambia ina vyumba vitatu vya kulala. Hapa ndo sebuleni, hapa ni sehemu ya kula chakula, ya kulia chakula, na huku kwa ndani huku nakoelekea ndo sehemu yetu ya jiko. Jiko letu ambalo linajitegemea, tofauti na nyumba nyingine ambayo sehemu ya jiko ilikuwa ni kwa nje. Basi tunaingia upande wa vyumba sasa. Upande huu tuna vyumba vitatu vya kulala. Hapa mkono wangu wa kulia hapa nikiingia tu kidogo hapo unakutana na choo cha wote. Choo hiki ni choo ambacho kina bafu na choo. Kuna sehemu ya kunawia maji hapa. Basi tuende kwenye vyumba. Kuna chumba hapa ambacho ni chumba cha kama una watoto, kama ni wageni, chumba kinachojitosheleza. Chumba kingine cha pili kiko hapa, chumba ambacho kinachojitosheleza, kina huduma zote, kina taa, kina kila kitu. Halafu tukaingia kwenye chumba kinachojitegemea. Chumba hiki kina huduma zote kama vyumba vingine, kina taa nzuri kabisa na kina choo chake huku, choo na bafu, ambao mwenye chumba hiki hapa hahitaji kutoka nje kwenda kuoga, basi anaishia huku ndani kwa ndani, anapata huduma yake, anaoga, ana kioo chake hapa hapa ndani, akajiangalia na akatoka nje akiwa yuko vizuri, shati lake au tai yake, nywele za mama ziko vizuri kabisa. Huu ndio utofauti wetu ambao tumeuona, nyumba ya vyumba viwili na nyumba ya vyumba vitatu. Kama unavyoona hapa, chumba kinajitosheleza, kuna choo chake na bafu hapa hapa. Mtu unaishi huku ndani, ukitoka nje wewe umeshatoka huko vizuri, umeshaoga, umeshavaa na kila kitu. Baada ya kuangalia mradi huu wa Kongwa, mradi ulivyo mkubwa, tumeuza nyumba 10 kwa upande wa halmashauri na kuna nyumba zingine zimechukuliwa na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna nyumba 32 ambazo zinauzwa katika mradi huu wa Kongwa. Nyumba za aina tofauti tofauti kama ambavyo tumeona, kuna za vyumba viwili pamoja na vyumba vitatu. Kwa hiyo ni wito wangu kwa Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla kwamba katika mradi huu wa Kongwa tunaamini kwamba kuna Wanakongwa ambao hawaishi Kongwa, ambao wanaishi sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo tunawaomba kokote walipo waweze kuchangamkia fursa zilizoko katika mji wa Kongwa na hususan katika nyumba hizi ambazo shirika la nyumba inaziuza. Kwa watu ambao wanaishi hapa Kongwa ni rahisi kufika katika mradi huu wakaona nyumba zilizopo hapa, na sisi tunapatikana kiurahisi kabisa. Tuna watu ambao wanakaa katika mradi huu, mara nyingi chochote kinachotokea hapa wanatuambia kwamba kuna mgeni na taarifa zake tunazipata na anwani zake tunazipata, basi tunaweza tukaongea naye. Kwa hiyo ni waombe kokote mliko wa Tanzania ambao wanaishi Kongwa na ambao hawaishi Kongwa waweze kuchangamkia fursa hii ambayo shirika la nyumba imeileta katika mji huu wa Kongwa. Mradi huko mjini kabisa, eneo la Uzunguni, ingawa tunapakana na sehemu inaitwa Mnyakongo, kuna shule ya sekondari kwa pembeni, lakini ukiangalia hata mandhari ya huko nje, mandhari ambayo inapendeza kabisa. Lakini wasisahau nyumba hizi ni kwa ajili yao.
Wanakongwa.
Itandula Gambalagi, meneja wa mkoa wa shirika la nyumba la taifa, akitueleza namna gani nyumba hizi zimejengwa katika mradi huu wa Kongwa, nyumba za gharama nafuu, lakini pia akitueleza namna gani ambavyo ndani ya nyumba hizo unaweza ukaishi kwa raha mustarehe. Tunaposema raha mustarehe, nani anaweza kuitamka vizuri zaidi ya yule ambaye anaishi ndani ya nyumba hizo? Tukiwa Kongwa, tunapata taarifa kwamba halmashauri ya wilaya ya Kongwa imenunua nyumba 10 kati ya nyumba 44 tayari kwa ajili ya kutumika kwa makazi na watumishi wake waandamizi ambao tayari wengine wamekwishahamia katika nyumba hizo. Tunaye James Nkini ambaye ni afisa misitu na nyuki wilaya ya Kongwa, ananufaika na mradi huu wa Kongwa, nyumba za gharama nafuu. Leo anatuambia ni jinsi gani ambavyo maisha yake yamebadilika na kuwa bora zaidi, utendaji umebadilika na kuwa bora zaidi kwa sababu ya makazi aliyonayo sasa yakiwa ni bora zaidi. Kweli maisha ni nyumba. James Nkini, tunakusikiliza.
Naitwa ndugu James Nkini, ni afisa misitu na nyuki wilaya ya Kongwa. Karibuni, hapa ndipo ninapoishi, na tunashukuru halmashauri yetu ya wilaya imetununulia watumishi wake nyumba 10 ambazo wamepewa wakuu wa idara pamoja na wakuu wa vitengo mbalimbali. Na mimi ni mmojawapo ambao nimepewa na nyumba hii na halmashauri yetu ya wilaya ya Kongwa, na hapa ndipo ninapoishi na familia yangu. Napenda kuishukuru halmashauri ya wilaya ya Kongwa kwa kuwa imekuwa ni mfano mzuri kwa kuwajali watumishi wake kwa kuwanunulia nyumba za kuweza kuishi. Mwanzoni tulikuwa tunaishi mitaani ambako tulikuwa ni nyumba ambazo tunapanga na ambazo hazikuwa na nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuishi. Isitoshe, nyumba hizo zilikuwa ni ambazo za kushirikiana na wapangaji, na kiasi ambacho mnakuta hata gharama za umeme unakuwa ni wa kuchangia. Kwa hiyo tofauti na hizi nyumba ambazo wewe umepewa nyumba ya kwako, unakuwa na umeme wa kwako binafsi unautumia kwa matumizi yako na bili unalipa kadri unavyotumia, tofauti na kule mitaani. Vile vile hata maji, unakuwa na maji ya kwako ambayo unayatumia mwenyewe, ambayo unatumia na unalipa bili kwa kadri ya kiwango ulivyoweza kutumia. Hii imekuwa ni jambo lizuri. Alafu maeneo yenyewe ambayo National Housing imejenga hizi nyumba kama tunavyoziona ni eneo ambalo liko limejitenga, tofauti na maeneo ya mjini ambao unakuta kuna msongamano wa nyumba nyingi, kuna vurugu nyingi na ghasia nyingi za mjini, tofauti na huku. Huku kumetulia, hata ukiwa na nafasi ya kuweza kujisomea unajisomea kwa amani na kwa furaha kabisa. Halafu vile vile hakuna zile vurugu ambazo zinaweza zikakufanya ushindwe kuconcentrate. Hata kama ukumaliza kazi ofisini saa zimeisha, ukija utatulia, utafanya kazi yako kwa utulivu, na kesho yake utaweza ukaisubmit vizuri kwa viongozi wako. Kwa hiyo maeneo haya ni maeneo tulivu na tunayafurahia kwa kweli. Na sisi tumeanza jitihada za kuboresha mazingira kama mnavyoona, tumeweka maua kuzunguka nyumba hizi ili ziweze kuboreka. Tumeanzisha na kampeni ya kupanda miti kuzunguka nyumba na nyumba. Kwa hiyo tutaendelea, nadhani baada ya kipindi kifupi tu mazingira haya yatapendeza kutokana na upandaji wa miti na matunda na maua na shughuli za usafi ambazo tunaendelea nayo kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha mazingira ya mahali hapa National Housing. Ningependa kushauri hata halmashauri zingine zige mfano wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa katika swala zima la kuwanunulia watumishi wao nyumba, ili watumishi waondokane na adha ya kutafuta nyumba za mitaani ambazo wanakuwa wanaishi katika sio hali ya amani na utulivu kama ilivyo maeneo haya ambayo tumejengewa na National Housing. Vile vile tungeomba serikali iwaze kuwapunguzia National Housing kodi ili sisi watumishi tuweze kuzipata hizi nyumba kwa bei nafuu ambayo itatusaidia hata kuweza kuzikopa na sisi tukainunua kwa bei nafuu na wao wakatujengea kwa bei nafuu kuliko gharama sasa hivi ziko juu kutokana na kodi ambayo wanatozwa. Kwa hiyo hili linatupa shida sana hata sisi watumishi kusema tuzinunue hizi nyumba kwa sababu gharama zinakuwa juu. Lakini kama serikali itafikiria kuwapunguzia kodi National Housing, basi watazijenga nyumba kwa bei nafuu na sisi tutaweza kuzipata kwa bei nafuu, na hivyo kuboresha maisha ya mtumishi kuweza kuwa na nyumba ya kwake anayemiliki binafsi. Kwa hilo niombe niwashukuru sana National Housing, niwashukuru na halmashauri, na halmashauri zingine nazo ziige mfano wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa jinsi walivyoweza kuwasaidia watumishi wao kujipatia nyumba za kuishi watumishi.
Afisa misitu Nanyuki wilaya ya Kongwa katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa, James Mkini, mmoja wa kazi katika nyumba za gharama nafuu zilizojengwa na shirika la nyumba la taifa Kongwa, wilaya iliyoko mkoani Dodoma, akieleza jinsi gani ambavyo anafarijika katika maisha yake mapya katika nyumba ambazo zimejengwa na shirika la nyumba la taifa. Namna gani ambavyo unaweza ukamiliki na wewe pia nyumba ikiwa ni Kongwa au nyumba nyingine za gharama nafuu zilizojengwa na shirika la nyumba la taifa Tanzania. Tutakuwa na meneja mauzo shirika la nyumba la taifa Tanzania baada ya muda mfupi, atatueleza Kongwa unazipataje. Ukiwa ni taasisi unataka kuchukua nyumba nyingi kwa mara moja, na utaratibu ukoje? Maisha ni nyumba, tuko pamoja nawe. Miliki nyumba nyumbani. Hii ni Maisha ni Nyumba. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila moja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV. Erasto Chilambo, meneja mauzo wa shirika la nyumba la taifa katika nyumba za gharama nafuu, tunaye hivi sasa. Yeye anatupa jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukamiliki nyumba nyumbani, akitueleza jiografia yenyewe kabla, maanake unapotaka kununua nyumba unaangalia jiografia yenyewe inafananaje, majirani ni akina nani, eneo hilo liko sehemu gani, nyumba zina ukubwa gani, gharama yake iko namna gani. Pia meneja mauzo nyumba za gharama nafuu shirika la nyumba la taifa, ndugu yangu Erasto Chilambo, naamini uko tayari.
Hapa katika mradi wetu wa Kongwa, mradi wa Kongwa una nyumba 44 kama ambavyo mmekwisha elezwa na meneja wetu wa mkoa wa shirika la nyumba la Dodoma. Katika mradi huu nyumba zote 44 zimekwisha kamilika, kila kitu tayari kimekwisha kamilika katika nyumba hizi. Ilichobakia ni wewe ndugu Mtanzania, wewe mtu wa Kongwa kuja kununua nyumba zako hapa na kuweza kuishi katika mazingira haya. Ukiangalia mradi wetu upande wa kaskazini, kuna eneo linaitwa Uzunguni. Huku Uzunguni ndiko ambako mjini katikati katika mji huu wa Kongwa. Upande wa mashariki kuna milima, upande wa kusini nako tumezunguka kuna milima, na upande wa magharibi. Nyumba zetu tayari zimekwisha kamilika na baadhi ya nyumba hizo tayari zimekwisha nunuliwa. Katika mradi huu wa Kongwa tuna nyumba za aina tatu ambazo zimetofautishwa na ukubwa wa eneo au kwa idadi ya vyumba. Kuna zile nyumba ambazo ni za vyumba viwili ambavyo vina majiko nje na zimejengwa katika mita za mraba usiopungua mita 56. Nyumba hizi zinauzwa shilingi milioni 34. Na katika zile nyumba ambazo ni za vyumba vitatu na ambazo zina majiko nje na ambazo zina ukubwa wa mita za mraba 70, hizo zinauzwa kwa milioni 39 bila kodi ya ongezeko la thamani. Na aina ya mwisho ni aina ya nyumba za vyumba vitatu ambazo zina majiko ndani na ukubwa wake ni mita za mraba 85. Nyumba hizi zinauzwa milioni 41 bila kodi ya ongezeko la thamani.
Sasa nikitaka kumiliki nyumba hii, utaratibu wake ukoje? Unaweza ukamiliki nyumba hiyo kuanzia sasa namna gani? Utaratibu ni huu kama ambavyo unaelezwa na meneja mauzo nyumba za gharama nafuu, shirika la nyumba la taifa, Erasto Chilambo.
Namna ya kupata hizi nyumba kuna utaratibu rahisi sana. Utaratibu wa kwanza ni wa wewe kuweza kupata fomu ya maombi ya ununuzi wa nyumba. Na fomu hizi za maombi ya ununuzi wa nyumba zinapatikana kwenye tovuti ya Shirika la Nyumba la Taifa ambayo ni www.nhctz.com. Na kama hutaki kuingia huko, basi unaweza kwenda kwenye ofisi yoyote ya Shirika la Nyumba la Taifa iliyokuwa karibu na wewe na ukaweza ukapata fomu hii, ukaijaza hii fomu vizuri. Baada ya kuijaza hii fomu vizuri, unachopaswa kitu kingine cha pili ni wewe kulipia walau 10% ya gharama ya bei ya uuzaji wa hii nyumba. Kwa mfano, ninazungumzia nyumba ya vyumba viwili yenye jiko nje ambayo nimekwambia ni milioni 34. Kwa hiyo walau 10% itakuwa ni shilingi milioni 3.4. Ukishalipa milioni 3.4 utakuwa na deposit slip yako. Baadaye utakachopaswa kulipa pia unalipa ada ya kushughulikia fomu yako ambayo inaitwa application fee. Hii unalipa, utakuwa na deposit slip ya pili. Sasa unapaswa ufanye nini? Baada ya kujaza fomu yako vizuri na baada ya kuwa na hizo deposit slip zako za benki, unachopaswa sasa ni kuambatanisha hizo na fomu yako. Na tatu, unachukua na kitambulisho chako cha uraia, unaambatanisha na fomu yako ya ununuzi na kuzirejesha katika ofisi ya Shirika la Nyumba la Taifa. Baada ya kuipokea fomu hiyo, afisa wa Shirika la Nyumba la Taifa ataipitia na kama ipo sahihi, baadaye watakupa kitu kinaitwa offer letter, barua ya kukujulisha kwamba wewe umekubaliwa kununua nyumba hiyo. Barua hiyo wewe ina msaada sana kwako. Kwanza inakueleza namna gani unalipa baada ya kupata hiyo offer letter, unalipa kwa muda wa miezi 3, au unaweza kuichukua offer letter hiyo ukaipeleka benki na benki wakatoa mkopo kuweza kumalizia lile salio lililobakia kwa Shirika la Nyumba la Taifa.
Taasisi kama vile halmashauri ya wilaya ya Kongwa wameonyesha nia njema kabisa ya kutaka watendaji wao utendaji uongezeke na kasi iongezeke kwa kuwaweka watumishi karibu na eneo lao la kazi. Hata ninyi pia, wewe ambaye unaangalia sasa, unatamani watendaji wako vile vile wakasogea katika eneo ambalo liko karibu na kazi. Unataka kununua nyumba kama taasisi, kuna utaratibu wake. Utaratibu huu nao unakwenda namna gani? Nani mwingine wa kulieleza hili kama si meneja mauzo nyumba za gharama nafuu, shirika la nyumba la taifa, Erasto Chilambo. Hii ni Maisha ni Nyumba, taasisi zinasikiliza. Karibu waeleze.
Kwa mfano kama hapa Kongwa, tumeona halmashauri ya wilaya ya Kongwa imeweza kununua nyumba 10. Sasa je, wao walikuwa na utaratibu gani? Ni utaratibu gani wametumia ili kuweza kupata nyumba hizi 10? Walichofanya wao, waliandika barua kwa Shirika la Nyumba la Taifa wakielezea nia yao ya kutaka kununua nyumba hizo 10 kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa likajibu barua yao. Likaijibu barua yao kwa kuwakubalia na kuwatajia bei ya kila nyumba. Pia Shirika la Nyumba la Taifa likatoa sasa kwamba ili uwe mnunuzi wetu tunakupa miaka 3 ya kuweza kununua hizi nyumba, lakini kabla ya kuingia kwenye nyumba zetu unahitajika kwanza unalipa 50%. 50% ya gharama ya nyumba zote ambazo wewe umenunua. Alafu 25% unalipa mwaka wa pili unaofuatia na 25% nyingine unalipa mwaka wa tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani taasisi zinavyoweza kunufaika na miradi yote hii ya gharama nafuu ambayo inajengwa katika halmashauri zao. Wanakuwa na miaka 3 ya kuweza kulipa, unalipa kwa installment, unalipa mwaka wa kwanza malipo ya awali 50%, 50% nyingine zinazobakia unalipa kwa muda wa miaka 2, 25%, 25%. Sasa labda nichukue fursa hii pia, kama ambavyo wamefanya halmashauri ya Kongwa, ninaomba sehemu zile zote ambazo tunafanya miradi ya namna hii, halmashauri nyingine zijitokeze kuweza kununua nyumba kwa ajili ya wafanyakazi wao, badala ya kuwaweka wafanyakazi mbali sana na halmashauri na au mbali sana na ofisi, basi angalau waweze kuwasogeza karibu.
Meneja mauzo shirika la nyumba la taifa Erasto Shilambo akishughulika na nyumba za gharama nafuu ametuelezea mchakato mzima wa namna gani ambavyo unaweza ukamiliki nyumba katika eneo la Kongwa ambalo leo tumekuwa tukilizungumzia, likiwa ukiwa ni mradi wa nyumba za gharama nafuu wenye nyumba 44, 10 kati yazo tayari zikiwa zimekwisha chukuliwa na halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Kwa zilizosalia bado ziko sokoni. Wewe unaweza ukamiliki nyumba vile vile binafsi, lakini hata taasisi vile vile. Utaratibu umewekwa wazi kabisa, lakini pia kama ilivyoelezwa, unaweza ukatembelea tovuti yetu www.nhctz.com, na utaratibu huo unatumika vile vile katika nyumba nyingine zote za gharama nafuu ambazo zinajengwa karibia nchini kote Tanzania. Fanya maamuzi yako sasa, jipange sasa. Kutumia fedha yako ya mfukoni si mbaya. Mabenki yako tayari vile vile kutoa mikopo kwa ajili ya ununuzi wa nyumba hizi. Ni mipango thabiti tu ikikamilika, na wewe unaweza kumiliki nyumba katika mradi wa nyumba za gharama nafuu, shirika la nyumba la taifa Tanzania. Tumemsikia Bwana James Mkini, afisa misitu na nyuki, akielezea maisha yake yalivyobadilika baada ya kutoka mjini na kuhamia katika nyumba ambayo imejengwa na shirika la nyumba la taifa. Lakini pia tumepata maelezo kutoka kwake Tandula Gambarage, meneja mkoa shirika la nyumba la taifa, akitueleza jinsi gani mradi huo umepangwa na kupangika katika wilaya na halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshiriki kuandaa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, unaweza ukamiliki nyumba nyumbani katika Nyumba Yangu Maisha Yangu. Na hapa siku zote huwa tunasema baada ya kusema haya, jina langu ni Ephraim Kibonde. Kumbuka, maisha ni nyumba. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na shirika la nyumba la taifa kwa anwani ifuatayo.
Hongera shirika la nyumba kwa kuniwezesha, sasa hii ni nyumba yangu.